Maisha ni moja kati ya zawadi nzuri ambazo mwanadamu amepewa na Mungu, lakini hii haimaanishi siku zote yatakuwa na matukio mazuri. Kama ilivyo sarafu, maisha pia yana pande mbili. Yanaweza kuwa mazuri sana au yakawa mabaya. Yanaweza kukupa furaha au kukupa huzuni. Yanaweza kukupa marafiki na ndugu au yakachukua ndugu na jamaa ulionao na kukuacha mpweke. Na hichi ndicho kilichotokea kwa binti Chastity ambaye alikuwa na maisha mazuri yenye furaha, akilelewa na mama yake pamoja na Jason ambaye alikuwa rafiki wa mama yake na baadaye akawa kama baba yake. Kabla hatujaendelea, mimi naitwa Justin Shedi, lakini pia usisahau kusubscribe Bongo Fasta. Jason alimlea vizuri sana Chastity kama mwanawe wa kumzaa. Hata watu waliohamia katika mtaa wao hawakujua kuwa Jason hakuwa baba halisi wa Chastity. Maisha yalienda salama kabisa mpaka mwaka 2015 Chastity alipofanikiwa kuingia college, na hapo ndipo mambo yalipoharibika. Siku moja Jason akiwa njiani kurudi nyumbani, alipata ajali ya kugonga mti akiwa na gari yake, na kwa bahati mbaya akapoteza maisha hapo hapo. Chastity akiwa chuo akiendelea na masomo, alipata taarifa kuhusu hilo. Hakuamini kilichotokea, kwani muda mfupi uliopita aliongea na Jason na akamweleza kuwa alikuwa akirudi nyumbani. Hivyo Chastity akamwambia baba yake kuwa atakapofika nyumbani amjulishe, lakini hakupata ujumbe wowote kutoka kwa Jason. Moyo wake haukuamini kilichotokea, lakini baada ya kutumiwa picha za ajali, Chastity alianza kulia akijua kabisa baba yake ameshaondoka kwenye maisha yake. Japokuwa sehemu ya moyo wake ilimwambia baba yake ni mzima na wala hakupata ajali. Alijiuliza sana ajali hii ilikuwaje, kwani Jason hakuwa mlevi wala hakuwa akipenda kuendesha gari kwa mwendo kasi. Licha ya maswali yote hayo, Chastity hakupata jibu lolote. Baada ya muda kupita, Chastity aliendelea na masomo yake, lakini kila siku ya Mungu alikuwa akituma meseji kwenye namba ya Jason. Alikuwa akimweleza mambo mbalimbali kuhusu maisha yake ya chuo. Alikuwa akimweleza kuhusu maendeleo ya masomo, jinsi anavyopata marafiki wapya, mambo magumu yanayomsumbua shule, mpaka jinsi anavyompenda na kumkumbuka sana. Siku zote meseji zilionekana kupokelewa, lakini hazikujibiwa. Jambo hili lilimshangaza sana Chastity, lakini pia lilimpa moyo kuendelea kutuma jumbe hizo. Huenda meseji zake zinamfikia Jason huko aliko. Hivyo alikuwa akizituma bila kuchoka, na alipopata muda wa kupumzika alikaa chini na kuzirudia kuzisoma, kisha anazifuta. Aliendelea kufanya hivyo kwa miaka 4 bila kuchoka. Siku moja baada ya kutuma message katika namba ya Jason, ghafla ujumbe wake ukajibiwa. Chastity alishangazwa sana kiasi kwamba alijifikiria muda mrefu kabla ya kuufungua ujumbe huo, lakini baada ya muda akaamua kufungua ujumbe huo ulioandikwa, "Mpenzi, nimekuwa nikipata meseji zako kwa miaka 4 sasa, lakini mimi sio Jason." Mtu huyo akamweleza Chastity jinsi alivyokuwa akisubiri meseji zake kwa hamu kila asubuhi kabla ya kwenda kazini na mrejesho jioni wakati akitoka kazini. Lakini Chastity alishangaa zaidi mwanaume huyo aliposhare story yake na kwa nini alikuwa hajibu meseji hizo kwa miaka yote hiyo minne. Mwanaume huyo alisema anaitwa Brad na alikuwa anakaribia miaka 50 hivi. Mwaka 2014 alimpoteza mtoto wake kwenye ajali ya gari. Binti yake huyo alikuwa ndio kila kitu kwake, hivyo baada ya kifo chake alipoteza kila kitu mpaka tumaini la kuishi. Alishangaa sana baada ya muda alianza kupata message kwenye simu yake zikimweleza mambo mbalimbali. Brad anasema aliamini malaika ambaye ni binti yake ndiye aliyekuwa akituma meseji hizo. Zilimfanya ajihisi bado yupo katika ulimwengu pamoja na binti yake. Akamshukuru sana Chastity kwa kufanya maisha yake yawe mazuri kupitia meseji hizo. Chastity na Brad waliendelea kuwasiliana kama baba na mtoto kila siku. Iliwasaidia sana kupunguza machungu ya wapendwa wao waliowapoteza. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Justin Shedi. Unaweza kunifollow kupitia Instagram pamoja na Twitter kama Justin Shedi.